Ndugu Islam, hutuba imeshafahamika na masala yale ya Arafa yameshafahamika. Leo ni mwezi 10, bali nitataja kidogo tu, tena kidogo tu, hususa kuhusu masala haya ya kuchinja. Ilikuwa kuwaje? Sheikh wa Duraru Nasihia anasema asili ya kuchinja ni Mtume Ibrahim alayhi salatu wasalam alichinja vichinjo vingi, ngamia wengi na ng'ombe, mbuzi na kondoo, akatasadaka, akagawagawa, watu wakagawiwa hivyo kama ilivyo kawaida ya mwanadamu. Wengine wakaanza kunung'unika kwamba hii ni israfu hii. Akalaumika Mtume kwa hilo na hakupendeza kwa hilo, kwa kitendo hicho. Yeye akaja sikia, bwana we, baadhi ya watu wanasema hii ni israfu uliofanya. Akasema sio israfu. Akasema wallahi lau kana li bunu la adbahannahu. Akasema wallahi naapa kwa Allah aliyetakasika ni mabaya, lau kama nina mtoto wa kiume wallahi ningemchinja, licha hivyo ndivyo vitoa vyote. Aliposema maneno hayo, Mtume Ibrahim aliendelea na shughuli zake, akasahau lile alilolisema. Hivyo akawa yeye miaka ni mingi, miaka 90, riwaya nyingine zinasema alikuwa na miaka 96. Akaona mimi ninataka mtoto na uzee huu nitafanyaje? Akachukua hatua ya kwenda Baitul Muqaddas huko, akaomba Mola wake, akamwambia ya Rabbi, Rabbi bli, Rabbi habli minas salihina, ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto mwema. Hapa tunafundishika watu tuombe watoto wetu wawe wema, ama tuwe wema kwa wazazi wetu, na anayetaka mtoto vile vile aombe mtoto mwema, si mtoto tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtoto. Mtoto huyo ilipofika miaka 7, kila inanenwa kwamba ni miaka 13, ikawa yule mtoto atembea na baba yake, anaweza anafahamu, ni mtambuzi kidogo, kufahamu kuliko nyuma mbele, chungwa, embe, fahamu kidogo. Falama balagha ma'ahu sa'ya, wakati anatembea tembea naye yule, ilipofika kwa mtoto hatua hiyo, hivyo mtume yule alilala. Baada ya kulala akaja akaambiwa hivi, ya Ibrahim aufi binadhirika, ewe Mtume Ibrahim, tekeleza nadhiri yako. Falama asbaha akhadha yatarawi ahuwa min Allahi am min ash-shaytan. Kulipokucha ikawa Mtume Ibrahim akalizingatia lile aliloambiwa, hii ndoto hii ni ya Ibilisi afriti ama hii ndoto ni ya Allah? Mbona ananipa taarifa kama ni ya Allah, ni uwe alafu tena nimuue mwanangu na kuua hakutaki. Akababaika sana, likaingia akilini sana kwa kutwa yake ile mtume huyo. Kulipoingia tena wakati wa kulala sasa, akalala kwa wakati mwingine, kwa usiku mwingine, akaja akaambiwa, ya Ibrahimu aufi binadhirika. Lile la mwanzo lile alikuwa ni mwezi 8, wanaita yaumu tarwiya, Yaumu tarwiya ni mwezi 8. Sasa akajaambiwa tena ilikuwa ni mwezi 9 jana ile. Alafu akaja kuambiwa tena, akajua sasa hapa 100% hii masala ni ya kumchinja huyu mwanangu. Ndugu Waislamu, pana mafundisho mazito sana hapa ya mtoto na baba. Hebu kama ni watoto wetu hawa, umepata ndoto hiyo, ukamwambia waifu wako kwamba nimepata ndoto nimchinje mwanangu na mimi nitafanya hivyo. Hebu naangalie, hebu tazama, mama atachukua hatua gani na mtoto je, atakuwepo akisikia hilo? Kwa vyovyote huyu mtoto kama atasikia nung'unung'u hiyo tena ataambiwa ni mama, unajua wataka uchinjwe, baba yako utaka kuchinje. Kila anaitwa mtoto atakimbia kwa wakati huo. Lakini tena akamwambia mkewe Mtume Ibrahimu, akamwambia mkewe kwamba hebu mtayarishe vizuri huyu mwanao, mkogeshe, mvishe nguo kama desturi ya kina mama wetu hawa ama wake zetu hawa, wakitaka kwenda tembea watoto wanaovisha kama tunavyoona, wazuri wote wanakwenda tembea. Sasa Mtume Ibrahimu akamwambia mke wake, mtayarishe kijana huyu, nataka niende nikatembee naye, nataka niende katembee naye. Hapa akamficha mke wake, hakumwambia ukweli. Na pana mafunzo kidogo ya hapa, lakini siwataje vile, inshallah siku nyingine. Sasa alipokwenda naye mpaka katika viwanja vya Mina majabalini kule, ni yeye na mwanawe wawili tu, lakini Mtume Ibrahim anajikisu jikisu kubwa, kisha linoa na kamba anayo mkononi. Wako wawili tu, baba huyu mwana huyu. Anamwambia mwanawe, sikiliza bwana, inni ara fil manami anni adhbauka fandhur madha tara. Mi bwana nimepewa amri hii, itakuwa ni amri kwangu nikuchinje, na kitendo hiki cha kuja hapa nataka nikuchinje. Kaifa, unaonaje? Utasubiri amri ya Allah am tasal alfi'li kabla alfi'la, ama utaleta maneno maneno kabla kitendo sikufanya? Akamwambia, wallahi baba, fanya ulivyoamrishwa, tutakutana inshallah minasabirin. Mtoto pale akaingia katika amri. Ikikisha mashehe ni kirefu sana, sitoleta hotuba ya pili, bali ilikuwa niko hapa kwa kusema kwamba iliendelea hali ile, naruka jumla hapa kwa vile sio hotuba ya pili, mpaka ikamlazimu Mtume Ibrahimu walipokubaliana yeye na mwanawe, falama staslama, walipoingia amri, kunako amri watu wawili, Ibrahim kutaka kumchinja mwanawe, mwana alimwambia baba yake, e baba, nakuomba unifahamu, unisikilize haya yafuatayo. Haya, unasemaje? Asema, ukitaka kunichinja niweke kifudifudi, niangushe kifudifudi, kwa sababu ukija kunichinja alafu kaniangalia utanionea huruma. Alafu la pili, hiyo shuka uliyoivaa ifunge vizuri kidogo, ili usije ukanichinja alafu damu ikaruka ikaja kunako shuka lako, mama akiona atahuzunika sana. Kisha hicho kisu kinoe unikate mara moja, kwa sababu innal mauta shadidu, mauti kitu kizito sana. Kisha hii kanzu yangu hii utakwenda nayo kwa mama tadhkiratan laha, iwe ni kumbukumbu. Halafu ninachokuomba, ukija kuona wale wenzangu naocheza nao mpira, usiwaangalie sana mpaka zikaja fikira kwamba labda na mimi nipo katika kikundi kile kile nacheza mpira. Walipokubaliana hivyo, Mtume Ibrahim alimlaza mwanawe Kama mfano wa mbuzi inavyochinjwa, kamlaza kiubavu ubavu, anataka achinje, lakini kisu hakikati. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta kondoo lina Jibrilu. Jibrilu kachukua kondoo peponi, anakuja nalo kwa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kufika pale Mtume Ibrahim anasema la ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Ismaili akamalizia Allahu Akbar walillahil hamd. Kwa hiyo hapa mashehe, inasemekana lau kama si kondoo kuletewa yule mzee yule, ingekuwa ni suna mwaka mpaka mwaka kwa amri ile, kila mmoja achinje mwanawe, lakini ikawa ni badala sasa watu wanachinja kwa ajili ya kwa amri kama ile, kama tulivyosikia hutuba yetu hii kwamba itueleza vizuri ile hutuba kwamba kuchinja baada ya kutoka katika kitendo hiki cha swala ndiyo ukachinje, lakini kama umechinja ndio ukaja katika kuswali, hapa umeshafeli. Ndugu Waislamu, hizi takbira tunazozileta hizi, wanasema wanazuoni kwamba ziletwe hizi, hata kama mmemswalia maiti mzilete, kiona kundi la mang'ombe huko masokoni wapi, mpaka siku tatu. Tena siku tatu zenyewe ni baada ya laasiri kutoka wakati wake, si kitendo cha kuswali laasiri tu ikaisha. Laasiri inatoka muda gani? Ukishaufahamu ndiyo takbira zinakatika. Kwa kweli hatusemi mengi, yamefahamika machache hayo, isipokuwa tusomeni kul huwallahu, tuwarehemu wazee wetu na mashehe wetu na mamama zetu na sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu awape thawabu na sisi atupe thawabu. Atfata. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahu al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wal awwalin wal akhirin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Sogea.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, Mola wetu tunakuomba kwa baraka za Bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Qaharu tunakuomba, ya Latifu tunakuomba, Jala Jalalu tunakuomba umrehemu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mahadi zake, wazazi wake, watoto wake, baba yetu Adam na Hawa, mitume iliyotangulia bila haki, masahaba, maulama, masharifu, mashekhe, walimu, maimamu na jamii ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndugu zetu walikwenda hija ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu awape afya njema ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu ajalie rehema nyingi ya Rabbil Alamin.
Mola wetu tunakuomba warehemu wazazi wetu waliotangulia mbele haki, wa kike na wa kiume, warehemu watoto wetu waliotangulia mbele haki, wa kike wa kiume, warehemu wapenzi wetu wote tuliokuwa nao duniani ya Rabbil Alamina. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie na sie ya Rabbi, la utupe afya njema, utupe rehema nyingi, utupe fadhila nyingi, utupe kubri nyingi. Mola wetu tunakuomba tuingie katika toa yako ya kukuabudu wewe usiku na mchana kwa baraka za Nabii Muhammad sallama. Mungu nakuomba tusiache toa hiyo mpaka tunaondoka katika mgongo wa ardhi ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu tuandalie maisha bora kwa yaumul kiyama. Mwenyezi Mungu tujalie pepo yako tukufu yaumul kiyama, sisi na wazazi wetu ya Rabbil Alamin. Mola tunakuomba rehema nyingi ya Rabbil Alamin. Kesho tujalie makhulaini wanawake wema peponi ya Rabbil Alamin. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Rahim, ya Allah jalla jalalu, ya Razzaq ya Fatahu, ya Azizu ya Ghafaru, ya Allah ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'man nasira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى، وصلى اللهم على رسول نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Sahau kuleta sadaka zetu kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Watoto tele. Watoto tele kasema hizo ingizi nini hizo? 500 shilingi 1000. Ilializa tu. Hivi
Saidi.
Naam.
nataka shilingi tele na hiyo hiyo. 500 500 wewe jaza jaza tu hizo.
Chenji.
Shilingi tele unataka eh?
Cheki, Saidi.
Ye.
Nipe elfu elfu zote hizi.
Subiri kwanza kidogo.
Cheki ndo kama ulivyotaka mimi.
Kila mmoja na kachenji.
Eh?
Kila mmoja na kachenji.
Eh. Jela chukua.
Ndugu ndogo hamna.
Vipi kwema? Safi, mambo fresh. Zipo utapata.